Barabara kabisa. Je, kina nani ambao wanagombea wadhifa huu wa urais wa shirikisho la soka duniani? Ni watano, manake wagombeaji urais uchaguzi huu ni wa FIFA ambao uratibiwa utaandaliwa ama utakuwa mwezi huu tarehe 26 kule jijini Zurich, Uswizi. Prince Ali Al Hussein ni rais wa shirikisho la soka la Jordan. Sheikh Salman bin Ibrahim Al Khalifa ni rais wa shirikisho la soka la Bahrain na amepigiwa upatu kutoa uongozi huu hususan kwa sababu tayari CAF wanamuunga sana mkono baada ya kile kikao kilichoandaliwa wikendi nchini Rwanda jijini Kigali. Jerome Champagne aliwahi hudumu kule FIFA mwaka 1999 hadi mwaka 2010. Pia yeye ako katika kinyang'anyiro sawia na Gianni Infantino ambaye ni katibu wa kudumu wa katibu mkuu wa shirikisho la Ulaya na shirikisho la UEFA. Tokyo Sexwale ni Mwafrika Kusini huyu, mwanabiashara na amejihusisha sana katika soka. Na basi hawa ndio wagombeaji katika uchaguzi ujao wa shirikisho la soka duniani FIFA. Wengi wamepiga upatu wawili hawa kutokana na mambo tofauti tofauti. Stephen Mkangai, Robinson Okenye, hisia zenu ni zipi kuhusiana na Mkangai? Hisia zako ni zipi?
Ni orodha ndefu na ya wajumbe watano, ukiangalia ya wawaniaji watano, na ukiangalia wajumbe wanaopiga kura kutoka kote duniani, si taifa moja. Na nafurahia msomo wa taifa bara la Afrika, wajua kwamba mnapozungumza katika kwa lugha moja, wakati mnapohitaji msaada kama kuandaa fainali za kombe la dunia, wajua kwamba lazima pia muongee vizuri, lazima muunge mtu mmoja mkono ili wakati ukifika anawasaidia. Lakini nadhihirisha wazi kwamba mwana wa mfalme Prince Ali Hussein, yeye pekee ndiye alisema na Blatter katika uchaguzi uliopita baada ya kina Luis Figo kujiondoa.
Naam, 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 naam.
Imeonyesha kwamba Figo hawakuwa watu wa kusaidia mpira wa bara nini wa soka duniani, walikuwa ni watu wa siasa, kuleta siasa ya mpira, kuweza kujaribu kupiga vita Blatter.
Ilikuwa ni vipita njia tu wale.
Kwa hivyo hapa ni mwenye nguvu. Ukiangalia mataifa ya
Farasi ni wangapi hapo?
hapa, nikiangalia aliye na pesa hapa ni pesa. Kama una fedha vizuri, hasa wale Uarabuni hawa wa kutoka Jordan na Bahrain kule, pesa ukiangalia hata hapa hapa Kenya katika uchaguzi wote ule, uwe wa urais wa shirikisho la soka, iwe riadha, kama hauna pesa hutapita.
Mbona pesa?
Hassan Juma, wacha nikwambie, hata hili na jina lako ile Hassan Juma unalafahamika, ukienda katika shirikisho kama huna pesa unaangushwa.
Wasemaje kwamba
Kwa hivyo ukweli lazima na hata kule nakotoka kuna falsafa kwamba ukitaka kumkamata kuku lazima urushe punje za mahindi.
wasemaje ni kwamba watu wana kula kura kura kula.
Kwa hivyo mkono mtupu ula haurambwi, rusha punje za mahindi mnase kuku. Hapa lazima mkoba ufunguliwe, rusha rusha sendi.
Robinson Okenye, kwamba bara la Afrika ni kana kwamba wanauza sera zao, lakini lazima kwanza utoe fedha ndio zile sera akunge mkono.
Naam. Hassan, ukiangalia bara la Afrika lina ushawishi mkubwa
Na maanake wajumbe ni 54.
54. Ukiangalia ikiwa utapata bara la Afrika na labda upate kura labda 10 kutoka bara Asia na labda zingine 3 kutoka Amerika Kusini, hapo basi utakuwa tayari ushakuwa rais wa shirikisho la soka duniani. Kwa hivyo Sheikh Salman bin Ibrahim Al Khalifa tayari ana kura 54 za Afrika. Sababu CAF.
Lakini wajua Okenye, taarifa inasema kwamba kura wajua ni asiri.
Naam.
Kwa hivyo ukija utasema tutakuunga mkono lakini
Wajua huku tukiangalia kwa mfano Blatter, Afrika walisema watampa Blatter kura na hilo lilifanyika.
na bila shaka nao.
Kwa hivyo nina imani kwamba Afrika washasema watampa Sheikh Salman bin Ibrahim Al Khalifa kura. Kwa hivyo hizo kura 54 atazipata.
Na kule nyumbani pia kwake anaungwa sana mkono.
Nyumbani bara Asia atapata hizo kura. Lakini pia ukiangalia Prince Ali Hussein pia anatoka Asia. Kwa hivyo hapo kura zitakuwa zimegawanywa vingine. Labda farasi mwingine ni Gianni Infantino. Maanake bara Europa wamesema Gianni Infantino tuko nyuma yako. Kwa hivyo sasa hapa Gianni Infantino itabidi ametafuta kura kutoka Amerika Kusini, bara Asia, Amerika aone vile ambavyo atafanya apate labda kuwashawishi Kushawishi marais wa mashirikisho kutoka Afrika, labda wale ambao wana ulegevu legevu hivi ambao wanaweza legea. Manake Mkangai alisema katika kura hizi mfuko wako lazima uwe
Kangai
Mbona?
Tokyo Sexwale na Jerome Champagne pengine ni vihongwe, manake wengi wamepiga upatu, Prince Ali Al Hussein, Sheikh Salman bin Ibrahim Al Khalifa, Gianni Infantino. Hawa wengine wawili naam wako wanagombea
Lakini wajua pia inafaa tuangalie, wajua uzalendo upo wakati ni kwamba mla nawe hafi nawe ila mzaliwa nawe.
Naam.
Unaashiria nini?
Hapa inamaanisha kwamba watu wa Afrika tumeweza kulitusi bara letu, kwa sababu kuna huyu Tokyo yuko hapa, huyu ni mtu kutoka hapa nyumbani.
Uzalendo tunauza kila wakati, tunauza sisi. Hajaimarisha kampeni zake, lakini ndio maana mambo ajiondoe.
Kuimarisha kivipi?
Lakini ukimwangalia Tokyo Sexwale kutoka nyumbani kwenyewe Afrika Kusini
Wajua mimi
Hajapigiwa upatu, hajakubalika nyumbani.
hajapigiwa upato. Watu wa Afrika Kusini wenyewe wamemwambia anapoteza muda.
na ndio nakwambia mimi hata nikiangalia dini yangu nakwambia kwamba hata Yesu alikataliwa kwao na mwisho ndio yule kiongozi.
Kwa hivyo
Unajua hapa anasema kwamba mimi hata sasa hivi sihitaji, unajua wewe nakujua ni Jumaa, watoka hapa Standard. Uwe na kinyang'anyiro na mtu kutoka shirika jingine. Sihitaji ni sera zako mimi. Sihitaji sera zako. Mimi nakupa kura kwa sababu nakujua. Unajua kilio kwanza na mfio, tuanze na bara letu la nyumbani. Kura zetu zile 54, 53, najua kwamba Sudani Kusini hawatapewa kwa sababu hawajaingiza kwenye za FIFA. Kwa hivyo ni kura 53.
Naam. Naam.
Hizi nafaa tupatie Tokyo, inaitwa Tokyo
Tokyo Sexwale. Sexwale.
Swale. Kwa hivyo
Mkangani tuaje wewe?
hilo jina si
Anaitwa Tokyo Sexwale Mwafrika Kusini. Naam, tumesema kwamba jamaa ametia kibindoni kura ngapi za Afrika?
53.
54.
Wajua Sudani Kusini kama watapigwa wataondolewa.
Sudan Kusini bado.
53. Naam, Kenya ipo sio?
Kenya ipo na tujue nani atakayepiga kura.
Lakini hatujui nani. Bila shaka
Lakini ilivyo serikali ilivyoteua basi ni goro milango.
naam, tuangalie maanake Kenya inajiandaa kwa uchaguzi ujao, uchaguzi ambao utaandaliwa tarehe 10 ama tarajiwa kuandaliwa tarehe 10 mwezi huu. Hivyo basi mshindi wa uchaguzi huo bila shaka ndiye ataenda Zurich kupiga kura. Na huu ni uchaguzi wa FKF. Wajumbe kwa haraka haraka basi, hao ndio wajumbe ambao watapiga kura. Wajumbe hao ni wa matawi. Dickson Doyo, ni nenda upande huu Kwa haraka haraka Dickson Doyo, Michael Ouma, Dickson Doyo Nairobi East, Michael Ouma Nairobi East, ni matawi haya. Bashir Hussein Nairobi West, Caleb Ayodi Nairobi West, Bernard Korir Lagat North Rift, Boaz Kaino Kibet North Rift. Mpenzi mtazamaji, ni wawili kwa katika matawi ambao watapiga kura, katibu na mwenyekiti wake. Naam, Eric Lutuli Makoha na Caleb Amwayi Sikobe kutoka North Western, matawi haya ya North Western. Martin Nyongesa Masinde na Francis Wafula Mayakula, hawa ni wa North West Rift. Oscar Wasike Aina ni katibu North West Rift. Ni baadhi tu ya wajumbe ambao watapiga kura katika uchaguzi huo wa FKF ambao unatarajiwa tarehe 10 mwezi huu wa Februari. Sijui kama tuna orodha nyingine, maanake wajumbe ni wengi sana. Kwa haraka haraka. Naam, pengine kwa haraka haraka, je, uchaguzi huu mambo ni vipi?
Najua kwamba ile hatua ilichukuliwa na tume mwanzo kufanya verification, kufanya ukaguzi wa majina na vilabu vitakaopiga kura yalisaidia hata hasa uchaguzi ule wa matawi makuu. Inamaanisha kwamba kulikuwa na kesi chache sana kwamba fulani ameibiwa ama hakukuwa na haki kama maeneo matatu. Kwa hivyo na imani kwamba kutoa orodha mapema, tunazo siku mbili kabla ya siku ya uchaguzi. Kwa hivyo kila mjumbe ana nafasi ya kwenda kuangalia orodha, aone jina lake na unajua kwamba kituo chako ni kipi. Kwa hivyo unapoamka mapema, unapofika maeneo yako, unapiga kura, unatoka. Kwa hivyo orodha kutolewa mapema, naona kwamba hakutakuwa na visa vya
Awali ilisemekana kwamba huenda uchaguzi huu ukaandaliwa Kasarani, lakini kidogo ni kana kwamba uchaguzi mkuu wa kuchagua mwenyekiti, lakini kidogo inaonekana kana kwamba huenda ukaandaliwa kwingine.
Kasarani ya eneo moja hilo. FIFA, wanani wa FKF.
Bado
Ni kwamba kuna hali ya sintofahamu.
ni kama kitendawili.
Mapema walisema kwamba wangeenda Kakamega, lakini baadhi ya wajumbe wa nini wale waoneji wa vitu wakasema kwamba kunaweza kuwa na udanganyifu. Lakini kumbuka kabla ya uchaguzi wenyewe kutakuwa na mkutano mkuu wa shirikisho ile Mkutano wa kila mwaka ile anyo. Kwa hivyo lazima utafanyika na mapema ilivyosemekana itakuwa ni Kasarani, upo uwezekano itakuwa ni Kasarani bado, sababu ndio ukumbi wa pekee ambao una nafasi kubwa.
Robinson Okenye, kampeni zinazidi kuendelea, bila shaka unajua wale ambao wanagombea wadhifa huu wa urais wa shirikisho la soka nchini, kampeni ziko vipi?
Naam. Natumai ni siku moja tu imebaki kabla ya uchaguzi, na saizi wagombea urais wa hicho kiti cha shirikisho la kandanda nchini wameanza kupata tumbo joto, manake katika uchaguzi wajua hata wale ambao unawaamini sana huwa hawaaminiki, manake huenda
Naam, manake kura ni ya wajumbe, hao ndio watapiga kura.
Naam, ni ukweli. Kwa hivyo saizi ni zile wako katika ile shamra shamra ya kuhakikisha kwamba unapata asilimia fulani ya hawa wajumbe, na ukishapata asilimia labda tupate tu asilimia 50, ukibahatika sana basi kiti ni chako. Na ikiwa wajumbe wengi wako kwenye, wajua wako kwenye ile kona yako, huenda ukatua hiki kiti.
Kiti hiki.
Lakini ukiangalia Kenya mambo mengi huwa ni hayafahamiki. Naweza kuwa na wewe huku leo, lakini baada ya kura unafikiri ulikuwa na wajumbe wengi, lakini kura zikihesabiwa unashangaa walienda wapi.
Nafanyika kwenye giza. Unajua Kenya alivyosema, na si uongo, kwa sababu unajua kura unapopiga, mimi naweza kuambia wewe atakachokifanyia wewe kubali, akupeleke kwenye hoteli nzuri lala, akikupa pesa, lakini ukitoka pale wewe nenda.
Kula
Kwa hivyo mimi nitakwambia nini? Baada ya kura mimi nakupa hiki, na wewe ushakupa tayari, ushamaliza.
Kula lakini kura.
Kwa hivyo nitakupigia ndio nichukue. Kwa hivyo kura hasa nilivyokuambia, mimi nashikilia msimamo kwamba lazima uwe na kile kitu cha kuwapatia wajumbe, angalau kahawa basi, rusha mtema angalau uweze kumpata kuku.
mtama mtama.
Mpenzi mtazamaji, katika mtandao wa kijamii nimekuuliza, je, ligi hii ya SportPesa Premier League msimu huu mwaka 2000 kunradhi, mwaka 2016 2017 itakuwa na upinzani ama Gor Mahia mambo yatakuwa nywe hadi mwisho wa msimu? Sema nami @HassanJuma. Napumua kidogo, narejea kwa muda usiokuwa mrefu, mpenzi mtazamaji.